Na mtazamaji, na kusabahi popote pale ulipo, ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ambayo taifa la Kenya limeweza kuendesha hafla ama misa ya kitaifa kumwomboleza, kumwaga hayati Mzee Mwai Kibaki. Popote pale ulipo, ujambo na karibu kwenye matangazo yetu ya taarifa za Mwale Wa Kirk. Yapo mengi tulioweza kukuandalia siku ya leo, lakini mwanzo kabisa kuhusiana na taarifa kuu, hizi ndio baadhi ya taarifa zilizoko kwenye vidokezo.
He understood that a leader who does not lead himself will be driven by his difficulties rather than his vision. He will give in to pressure.
Hisia mseto huku Rais Uhuru Kenyatta akiongoza taifa kwenye misa ya wafu kumwaga rais mstaafu hayati Mwai Kibaki. Jeshi la Kenya lafanya tamaduni zake katika kudhihirisha mazishi ya kitaifa huku akifanya msafara kipekee kufika uga wa Nyayo.
I don't know how to eulogize a politician without talking politics.
Your Excellency,
Na siasa za mwaka 2022 zajitokeza wazi huku Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga wakidhihirisha ubabe kumwomboleza Mwai Kibaki. Na atakayekuwa kwenye lugha ya ishara ni Ibrahim Moraro, mimi ni Chris Sambu. Tuanze na taarifa ambapo licha ya misa ya kumwomboleza rais mstaafu hayati Mwai Kibaki kusheheni kauli za maombolezi, ubabe wa kisiasa umejitokeza wakati kinara wa ODM Raila Odinga na naibu wa rais William Ruto wamepewa nafasi ya kutoa risala zao za mwisho, huku kauli zao zikiwa kumwomboleza Kibaki kwa kiwango kikubwa zimeonekana kutoa taswira ya kinyang'anyiro cha urais mwaka huu. Kama ilivyotarajiwa, misa ya kumwaga hayati Mwai Kibaki lazima ingewaleta pamoja viongozi wakuu serikalini katika zizi moja. Kinara wa ODM Raila Odinga awali akikatiza ziara yake Marekani kuhudhuria hafla ya leo. Desturi ya siasa kujitokeza kwenye hafla ya misa sawia na hayati Mwai Kibaki ikidhihirika wazi, ubabe ukijitokeza kuhusu kauli za vigogo wa kisiasa. Na rais alipokaribisha kinara wa ODM Raila Odinga kutoa risala za kumbukumbu, ilikuwa bayana kuwa siasa zingeteka anga.
I've been asked today to talk about our president, but without talking about politics. I don't know how to eulogize a politician without talking politics.
Japo mara hii itifaki zikizingatiwa, Odinga alizungumza kabla ya naibu wa rais William Ruto, kauli yake ikionekana kuvuta upande wake wa kisiasa, japo akimwomboleza Mwai Kibaki.
In the cabinet we work together. He would allow a lot of debate in the cabinet. After shaking hands, the other people now wanted to come into the room to try to persuade him not to agree. He told them, tumemaliza kila kitu. Sasa hakuna kitu tena, tunakwenda kuongea na dunia sasa.
Odinga kwa usawazisho akitumia fursa hiyo kujizolea angalau maarufu kwa kauli za kuashiria pendekezo la kumrithi Rais Uhuru Kenyatta jinsi alivyomrithi Rais Mwai Kibaki.
I found Obote was campaigning with a very beautiful manifesto. I asked him, who prepared this manifesto for you? Obote said, there are some young men here in Makerere who are very good. Their leader is a Kenyan. Then Jaramogi said, I want to see him. He brought Mwai Kibaki. When he brought Mwai Kibaki, Jaramogi told him, I want you to do the same manifesto like this for KANU. And he prepared with his team that beautiful manifesto. And that's how Jaramogi now invited him to come and become executive officer of KANU.
Na ulipowadia wakati wa rais kumkaribisha naibu wa rais William Ruto, Ruto akatumia fursa hiyo kufutilia mbali kauli zake Odinga kwa kulinganisha urais wake Kibaki kuwa wa kupigiwa mfano kando na kiongozi yeyote.
I also can see his shadow and influence In what is going to become of the fifth president of Kenya, because I see the conversation around the economy, which President Mwai Kibaki was its architect, influencing the coming election. A distinguished public servant that rose through the ranks, both in the opposition and in government, and of course, the greatest president Kenya ever had.
Huku akionekana kujitenga na tofauti ambazo zimekuwepo kati yake na Rais Uhuru Kenyatta, Ruto amemiminia sifa chungu nzima rais, akionekana kulenga kunasa angalau hatua za kisiasa.
President Kenyatta has been a good student of President Mwai Kibaki. I know that as his deputy.
Rais Uhuru Kenyatta akikamilisha ombolezi la mwanasiasa ambaye licha ya kutajwa kuwa kiongozi bora, siasa zilikuwa msingi wa maisha yake aliyoishi. Na mtazamaji, kutokana na taarifa hiyo ya kisiasa ni kwamba kilele cha leo kimeweza kukua ni yale maandalizi ya kijeshi ambapo kumekuwepo na taswira mbalimbali ambapo majeshi ya Kenya yameweza kufanya tamaduni, na pindi tu Rais Uhuru Kenyatta alipotangaza kwamba hayati Mwai Kibaki angepokezwa mazishi ya kitaifa, hapo ndipo majeshi ya Kenya yalichukua nafasi kubwa kuongoza hafla zote hadi atakapolazwa hiyo kesho. Je, mambo yalikuwa namna gani hii leo mwili wake Kibaki ulipotolewa kwenye makafani ya Lee kupitia Ikuluni hadi uwanja wa Nyayo? Mwanahabari wetu Vincent Kerosi ametuandalia taarifa kuhusu heshima za mwisho alizopokezwa hayati Mwai Kibaki na jeshi la Kenya.
Dakika chache tu baada ya saa 2 asubuhi, msafara ulioandaliwa na vikosi vya majeshi kutoka vitengo vyote vitatu, yale ya nchi kavu, wanamaji na wanajeshi wa angani, ukausindikiza kwa upole, heshima na taadhima kuu mwili wa rais wa tatu wa taifa la Kenya, hayati Mwai Kibaki, kutoka makafani ya Lee hadi ikulu ya Nairobi alipokuwa amesubiri rais wa sasa Uhuru Kenyatta. Ikuluni, mahali ambapo Kibaki alipaita nyumbani kwa muda wa miaka 10 alipokuwa mamlakani, jeshi likamwandalia gwaridi la heshima kwa mara ya mwisho kabisa kumwenzi aliyekuwa amiri jeshi wa majeshi. Mbwembwe na madaha ya kipekee yakitawala hafla hiyo fupi kabla ya maombi mafupi kufuatia. Baada ya maombi, msafara huo uliobeba mwili wa mzee Kibaki kwenye gari la kijeshi la kivita ukaanza safari ya aste aste ukipitia barabara ya State House, ukaingia Procession Way, kisha ile ya Valley Road kabla ya kuingia barabara kuu ya Uhuru hadi uwanjani Nyayo. Safari hii yote majeshi kutoka vikosi vyote vitatu yakipiga foleni pande zote mbili za gari lililobeba mwili, hali kadhalika lililobeba familia, hasa wajukuu wa mwenda zake. Baada ya mwendo wa dakika zaidi ya 30, msafara huo ukawasili uwanjani Nyayo. Bendi ya vikosi vya kijeshi waliovalia mavazi yao ya sherehe ikipiga mirindimo ya tarumbeta, ngoma na ala nyinginezo za mziki zilizounda baadhi ya nyimbo mbalimbali zilizoongoza msafara huo, lakini zaidi zikiwaongoa wananchi na wageni waalikwa waliohudhuria hafla hiyo katika uwanja wa Nyayo uliojaa pomoni. Msafara huo ukapiga mzunguko mmoja uwanjani humo ili kuwapa wote waliohudhuria fursa kuupa mwili wa mzee Kibaki heshima kabla ya kuweka kwenye kijigari kidogo ambacho aghalabu huvutwa na farasi, ila safari hii wanajeshi ndio waliokivuta kuongoza mwili hadi hema maalum alipofanyiwa maombi mwenda zake. Japo alikuwa kaondoka mamlakani karibia miaka 10 iliyopita, Mzee Mwai Kibaki alipewa heshima stahili kutoka kwa majeshi waliomwenzi amiri jeshi wao wa zamani. Hafla ya mazishi hiyo kesho kule Othaya, nyumbani kwake Nyeri atakapozikwa, ikitarajiwa kuwa vivyo hivyo. Heshima na taadhima toka kwa majeshi.
Kwa hivyo kwa sasa naondoka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta,
Heshima za majeshi si jambo geni kwa hayati Mwai Kibaki. Ni suala ambalo alikuwa amelizoea kulifanya katika uwanja huu huu wa Nyayo kwa muda wa miaka 10 alipokuwa mamlakani.
Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na viongozi wale wengine wote, tafadhali tutulie. Nitaomba viongozi wale wengine tutulie, tuwape marais wale wageni kuondoka.
Tofauti ya wakati huo na sasa ni kwamba heshima za sasa ni za kumpatia buriani ya mwisho rais wa tatu wa taifa la Kenya hayati Mwai Kibaki.
All the other leaders of Kenya, tafadhali tutulie.
Nikiripotia Mwale wa Kirk kutoka uwanja wa Nyayo ulioko jijini Nairobi, mie ni Vincent Kerosi.
Thank you so much, Your Excellency.
Na mtazamaji, ndio taarifa yake Vincent Kirosi alivyokuwa akifuatilia tamaduni za kijeshi ambazo ndizo zimekuwa kilele cha hafla ya leo ya kumwaga hayati Mzee Mwai Kibaki, ambapo jeshi la Kenya liliweza kuanza katika makafani ya Lee kisha kuelekea ikulu ya rais ambapo waliweza kufanya kikao kifupi na kisha tamaduni za kijeshi, kisha baadaye kwa utaratibu wakaweza kuondoka pale mguu upesi, mguu polepole tu, wakiweza kupiga ile hafla ile msafara wao wa kuweza kuelekea kwenye uga wa Nyayo wakibeba ule mwili wake hayati Mwai Kibaki katika utaratibu ambao tuliweza kushuhudia pia na wakati wa kifo chake Rais Arap Moi, ambapo iliweza kufanyika sawia leo, Wakenya wakiweza kujitokeza pia kushuhudia ule msafara ambao uliweza kutoka ikulu ya rais na kuweza kwenda pole pole tu kwa mwendo usiokuwa wa kasi na kisha hatimaye kuweza kufika katika uga wa Nyayo. Wakati walipofika kwenye uga wa Nyayo, ilikuwa ishara zote kwamba jeshi la Kenya ndo lilikuwa linafanya yale maandalizi ya yale mazishi yake, manake waliweza kuchukua usukani, mwili wake ukaweza kufanywa pia zile tamaduni za kijeshi katika ule uga wa Nyayo na kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanashuhudia hafla nyingine tena ya jeshi la Kenya likiongoza mazishi ya kitaifa. Na ndipo hapo ambapo hafla ya mazishi ya kitaifa kwa heshima zake hayati rais wa tatu wa taifa la Kenya Emilio Stanley Mwai Kibaki yameweza kufanyika hii leo, ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliongoza Wakenya jijini Nairobi kwenye uwanja wa kitaifa wa Nyayo kumpa heshima za mwisho hayati Mwai Kibaki. Wakenya wakiweza kupewa fursa ya kuhudhuria hafla hiyo, na ni hafla ambayo iliweza kuongozwa na viongozi wa kidini pamoja na wale wa kutoka kanisa la Katoliki, huku viongozi mbalimbali waliozungumza wakimkumbuka pakubwa hayati Mwai Kibaki. Faith Kaulu anaarifu zaidi.
Maelfu ya Wakenya walifurika kwenye uwanja wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi mapema asubuhi ya leo, tayari kwa hafla ya mazishi ya kitaifa iliyoandaliwa kwa heshima zake hayati Rais Mwai Kibaki. Mwili wake uliwasili mwendo wa saa 4:30 asubuhi na kuashiria mwanzo rasmi wa hafla ya leo. Hafla iliyohudhuriwa na viongozi wakuu serikalini akiwemo Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na viongozi wengine wa mataifa mbalimbali. Pindi tu baada ya kufika kwa wageni waheshimiwa na viongozi jukwaani, wanajeshi waliongoza msafara wa kuleta mwili wake hayati Kibaki kwenye uwanja wa Nyayo kwa kufanya mzunguko wa heshima kabla ya kuweka jeneza lake kwenye hema lililotengewa. Ibada maalum ya leo iliongozwa na maaskofu kutoka kanisa Katoliki, kanisa alimoshiriki hayati Kibaki. Neno la siku likitolewa, maombi kufanywa na hata kupeanwa kwa meza ya Bwana, ishara kuwa hafla hii imefanyika kama ibada kamili ya kanisa Katoliki. Hafla ya leo ikizingatia pakubwa ombi la familia yake hayati Kibaki kwa kuwashauri viongozi wote watakaozungumza kutogusia masuala ya kisiasa, hususan kujipigia debe au hata kumrushia mwenza vijembe.
My heart feels very heavy.
Mwanawe Jimmy Kibaki akiweka wazi jinsi serikali yake Uhuru ilitembea nao wakati wa kugonjeka kwake hayati Kibaki, huku akiwapongeza wanajeshi kwa shughuli zote walizojihusisha nazo tangu kutangazwa kwa kifo chake naye Rais Uhuru Kenyatta. Vilevile akishukuru Wakenya kwa kujitokeza kwa wingi ili kumwomboleza hayati Rais Emilio Mwai Kibaki na kumtaja kama mtu aliyekuwa na ubora katika kila kitu alichokifanya.
Mzee lived to excel. From the minute, or should we say the moment he left Gatiaini village in Othaya To begin his education, up to the day he retired as president of this country. That journey has been a journey to excel.
Kwa upande wake, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga akimtaja kama kiongozi aliyekuwa na unyenyekevu na hekima ya hali ya juu, kwa kurejelea upesi wake wa kukubali maridhiano yaliyopelekea kuwepo kwa serikali ya nusu mkate ili kuchangia kuwepo kwa amani nchini.
Mwai Kibaki is a gentleman, a man of conviction, a man who loved perfection. You've worked with Kibaki first and the opposition together as our leader.
Naibu wa Rais akisifia utendakazi wake hayati Kibaki na kumtaja kama kiongozi aliyekuwa na sera zilizoinua uchumi wa taifa la Kenya na kuleta mabadiliko yaliyomfaidi Mkenya wa kawaida.
President Mwai Kibaki is a man of great simplicity and the finest economist our country ever had. A distinguished public servant.
Na alipozungumza na Wakenya wote waliofika kwenye uwanja wa Nyayo pamoja na waliofuatilia hotuba yake viwamboni, Rais Uhuru Kenyatta hakusita kutaja kuwa taifa la Kenya limempoteza kiongozi aliyekuwa bora na aliyejali matakwa ya Mkenya wa kawaida.
Fellow Kenyans, we congregate here today to honor one of the founding fathers of our beloved nation. We are here not only to mourn an incalculable loss, but also to celebrate a magnificent life.
Huku akimmiminia sifa tele kwa kusema kuwa Rais Kibaki alikuwa kiongozi aliyekuwa na maono mengi yenye busara, maono ambayo yamechangia pakubwa kuendelea kwa taifa la Kenya na ukuaji wa sekta mbalimbali nchini.
Fellow Kenyans, ladies and gentlemen, allow me to celebrate the man lying before us using three frames: Kibaki the man, Kibaki the leader, and Kibaki the visionary.
Love reigned graceful. And as we end our day today, to journey with this great man to a place of burial.
Mtazamaji, watu wanaondoka hapa kwenye uwanja wa kitaifa wa Nyayo, viti vikisalia mahame, ishara kwamba ndio hivyo ibada maalum yake mwenda zake Rais wa tatu wa taifa la Kenya Emilio Stanley Mwai Kibaki imekwisha kamilika, mwili wake ukirudishwa kwenye makafani ya Lee. Mtazamaji, sasa kilichosalia ni safari yake ya mwisho kabisa itakayoanza kesho asubuhi kutoka kwenye makafani ya Lee hadi kuelekea kule kaunti ya Nyeri Othaya, ambapo atapumzishwa nyumbani kwake. Nikiripotia runinga Kirk kutoka kaunti ya Nairobi, mimi ni Faith Kaulu.
Na mtazamaji, kando na viongozi wa kitaifa kuweza kumwomboleza hayati Mwai Kibaki, viongozi wa kimataifa waliofika pale ikiwemo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa wameweza kumwomboleza Mwai Kibaki kama kiongozi aliyetekeleza wajibu wake kama rais wakati alipokuwa uongozini. Caleb Mwicha anatuandalia jinsi viongozi wa kimataifa walioweza kumwomboleza hayati Mwai Kibaki.
Ikiwa ni mkesha wa maziko ya kitaifa ya marehemu Rais Mwai Kibaki, wananchi, wanausalama, maafisa wa serikali na viongozi wa kimataifa walihudhuria hafla hiyo huko Nyayo kutoa heshima zao za mwisho. Rafiki wa awali kwa hayati Rais Mwai Kibaki, Cyril Ramaphosa, ambaye ni rais wa Afrika Kusini, akihutubia hafla huku akisema kuwa mahusiano kati ya Afrika Kusini na Kenya yalikuzwa na hayati Mwai Kibaki.
We wish to join you as Kenyans as you remember your dear and beloved departed president. We remember President Kibaki for the leadership that he demonstrated, not only to Kenya, but also to the African continent. We remember him for his commitment to the people of Kenya and indeed to all of us as Africans.
Aidha, akimtambua Kibaki kwa uongozi aliofanya bara la Afrika na kujitolea kuunganisha watu wa Kenya kama vile Nelson Mandela alivyokuwa akitetea.
But we especially remember him For his leadership in uniting the people of Kenya. And for us as South Africans, we saw him in the mold in which we saw our own first president, President Nelson Mandela.
Rais wa Ethiopia Zedework alipongeza hayati Mwai Kibaki kwa kumtaja kama rafiki wa kweli wa Ethiopia na aliyehakikisha mahusiano kati ya Kenya na Ethiopia yanakuwa kwa kasi, akitaja maendeleo ya bandari ya Lamu.
This was seen through the achievement that you have jointly registered, both at the national and regional levels. During his tenure, our two countries signed the Special Status Agreement, laying the foundation for the Lamu Port South Sudan Ethiopia Corridor Project, known as LAPSSET, as well as the Moyale One-Stop Border Post.
Huku akimsifia rais kwa kusisitiza upendo na amani popote alipotembea na kuahidi kuwa nchi hizo mbili zitaendelea kudumisha uhusiano bora.
In the spirit of the remarkable ties that our two countries have built over the years, we will continue to sustain and strengthen the excellent relations that has lived to this day in order to fulfill the aspirations of our respective populations.
Aidha, aliwakumbusha Wakenya kutoomboleza bali kusherehekea kazi nzuri aliyoifanya wakati wa uongozi wake.
Not be to mourn, but to celebrate a life dedicated to serving his nation.
Salva Kiir wa Sudan Kusini kupitia waziri wake wa nje katika ofisi ya rais akithamini matendo ya hayati rais, akisema Kibaki alihakikisha mchakato wa amani uliopelekea kutiwa saini kwa mkataba wa amani mwaka 2005 ambao uliwafanya watu wa Sudan Kusini kupata amani na uhuru.
It is through the right of self-determination that today you see our first president of the independent Free Republic of South Sudan. We can say with confidence that we owe President Mwai Kibaki special gratitude for giving us the freedom and the independence we enjoy today. Mr. President, we are aware also that President Mwai Kibaki ensured that our cadres were trained here in Kenya, in the Kenya School of Government, and took some of us to Mombasa for training.
Waliohudhuria ni wawakilishi kutoka nchi za Uganda, Rwanda, Tanzania, Malawi, Zimbabwe na nchi zingine ambazo hazikupewa nafasi ya kuhutubia kusanyiko katika uwanja wa Nyayo. Nikiripotia Mwale wa Kirk, jina langu ni Caleb Mwicha.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Ndio hivyo, taarifa yake Caleb Mwicha ndio inaashiria mwisho wa matangazo yetu ya taarifa za Mwale wa Kirk jioni ya leo, ikiwa ndio siku ambayo taifa la Kenya limeweza kuandaa misa ya kitaifa kuweza kumwaga hayati Mwai Kibaki, kilele cha hafla hiyo kikiweza kukua hapo kesho atakapofanyiwa maziko katika eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri. Mimi ni Chris Sambu, aliyekuwa kwenye lugha ya ishara ni Brian Moraro. Kwa wote waliofanikisha matangazo haya, tunakutakia usiku mwanana na kwaheri.